Katika maisha, mara nyingi tunajiuliza kwamba je, maisha yangu yako mikononi mwangu au yanaongozwa zaidi na mazingira yanayonizunguka? Wakati mwingine tunahisi tuna uwezo wa kuchagua na kubadilisha mwelekeo wa maisha yetu, lakini malezi, historia ya familia na changamoto za kijamii mara nyingine huibua maswali makubwa kuhusu ndoto zetu. Ni muhimu kutambua jinsi hiari na nguvu za mazingira zinavyoathiri hatima ya kila mmoja wetu. Hiari ya kuchagua, free will, kwamba kuna wanasayansi na wanaharakati wa kimaadili wanaoamini kwamba kila mwanadamu ana nafasi ya kuchagua mwelekeo wa maisha yake. Hata pale ambapo mazingira ni magumu, mtu anaweza kuchagua njia tofauti. Kwa mfano, tunaona watu waliotoka katika familia zenye changamoto kubwa, lakini waliweza kufanikisha ndoto zao. Hivyo basi, binadamu anapaswa kubeba wajibu wa maamuzi yake, kwa kuwa kila hatua anayoichukua ni matokeo ya hiari yake binafsi. Lakini pia kuna nguvu ya mazingira, determinism, kwamba kwa upande mwingine wapo wanaoamini kuwa mazingira yana ushawishi mkubwa katika maisha ya binadamu. Malezi, hali ya kiuchumi, jamii na historia ya familia vinaweza kujenga mwelekeo wa maisha ya mtu. Hata pale ambapo mtu ana ndoto kubwa, mazingira yanayomzunguka yanaweza kumkopesha kasi au kumchelewesha kufanikisha ndoto zake. Binadamu si kisiwa kinachojitegemea, bali ni matokeo ya mazingira yanayomzunguka. Mpendwa, mazingira yana athari kubwa katika kuamua mwelekeo wa maisha yetu, lakini hiari ya mtu ndiyo huamua hatima yake. Je, hatima yangu na yako ni nini? You are a brand, own your value.